Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi cha kumbukumbu za wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki. Na hii leo katika halaka ya leo tutazungumzia historia ya Afrika ya Mashariki kuhusiana na Kiswahili na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kama tulivyotangulia kusema kwamba karibuni ndugu zanguni katika kipindi chetu kipya kabisa la kumbukumbu za wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki. Kwanza kabisa, kabla ya kueleza historia ya wanazuoni wetu watukufu, tumeonelea katika kipindi hiki cha kwanza itakuwa ni vyema tukianza na utangulizi wa kuieleza Afrika Mashariki yenyewe, namna gani Uislamu ulifika huku na ni enzi gani Uislamu ulipofika. Kisha baadaye ndio tuingie katika dori ya kuwaeleza waanzilishi, yani pioneers, ama wale waliokuwa mstari wa mbele katika harakati hizo za kusambaza Uislamu na mafunzo yake matukufu. Naam, Afrika Mashariki inajulikana kama Sawahil, ambayo ni wingi wa neno sahil, neno la Kiarabu linalomaanisha ufuoni, na hapo ndipo lilipotoka jina la Waswahili, wala jina hilo halikutokana na neno Siwahili kama wasemavyo wengine. Afrika Mashariki kihakika ingefaa kuwa ni mkusanyiko wa nchi tatu, lakini sio zile unazozifahamu wewe, bali ingefaa kuwa ni Kenya, Somalia na muungano wa Tanzania, yani Tanganyika na visiwa vya Unguja, Zanzibar. Na hata ukitizama katika ramani utaona kuwa Somalia iko ndani ya Afrika ya Mashariki zaidi kuliko Uganda, lakini kupitia siasa za kizungu wakaiondosha Somalia, kisha pahali pake wakaitia Uganda. Sababu ilikuwa ni ipi? Mbona wakafanya hivyo? Naam, maono ya wazungu yapo mbali sana na maono yetu sisi, na hii ni kuwa wao walikuwa washaona hatari itakayokuwepo siku za usoni ikiwa Afrika ya Mashariki itawachwa ilivyofaa kuwa. Hatari walioogopea wazungu ni isije ikaungana Afrika ya Mashariki na kuunda muungano wa dola ya Kiislamu. Maana yake Kenya ilikuwa tayari Uislamu upo na umekita, bali yazidi kupanuka tangu enzi hizo. Tanzania nako vile vile Uislamu ilikuwa tayari ina nguvu. Ama Somalia ilikuwa haina shaka kuwa ni dola ya Kiislamu, na ndipo ikatolewa Somalia na kwa niaba yake ikawekwa Uganda ili iweze kupunguza makali ya Waislamu ndani ya Afrika ya Mashariki. Na hii ni kwa kuwa Uislamu ulichelewa kuingia Uganda kutokana na kuwa ni nchi isiyo na pwani, yani ni landlocked country, kwani historia yaeleza kuwa nchi za kwanza ama nchi zilizokuweko pambizoni mwa ufuo ndizo zilizokuwa na za kwanza kutamadanika kidini na kidunia, ikizingatiwa kuwa usafiri ulikuwa ukitumiwa zama hizo ni wa bahari pekee. Uislamu ulikuja huku wakati wa khilafa ya Abdul Malik bin Marwan, na hapo ni katika mwaka wa 78 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Waislamu ndio wa kwanza kueneza lugha ya Kiswahili, na kwa wakati huo pande za pwani kulikuwa na makabila takriban 10 au 12. Walipokuja Waarabu wakawauliza, nyinyi ni akina nani? Wakasema sisi Mvatu, yani watu, na ndio ikawa sababu ya kupatikana jina la Bantu kutokana na neno la vatu. Kisha Waarabu wakaoana na Waajemi. Waajemi ni wasiokuwa Waarabu, na watoto wao ndio wakaanza kuzungumza Kiswahili, na kukatokea lahaja 14, nazo ni kama vile King'are, Kibarawa, Kingazija, Kiamu, Kimvita, Kipate, Kisiu na nyinginezo. Waarabu wakaishi na sisi kwa uzuri sana, na ndio mpaka leo mtu akiishi vizuri huambiwa amestaarabika, kutokana na neno la Kiarabu istaaraba, yani amekaribia kuwa kama Waarabu. Zamani kulikuwa na khati, yani writing za asili za Kiswahili, nazo ni zile khati za Kiarabu, wala sio hizi za sasa za Kilatini. Lakini kwa masikitiko makubwa khati hizi zimeondoshwa na ni wachache wanazozifahamu au wanaozitumia. Waliokuja mwanzo sehemu za pwani ni wakimbizi waliofukuzwa kutoka Oman, watoto wawili wa Julunda, Said na Suleiman. Said akashukia Amu, yani Lamu, na Suleiman akashukia Unguja, Zanzibar.
Hawa wawili hawakufanya kazi ya dini, lakini walionyesha Uislamu. Kisha baada yao ukaja ujumbe kutoka pwani ya Hijaz, sehemu inayoitwa Yanba, na hawa wakatangaza dini kidogo. Na baada ya miaka 100 kama vile mwaka wa 220 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, ukaja ujumbe mwingine kutangaza dini kutoka Iraq. Kisha ghafla wakaja wengine wengi kutoka Yaman, haswa Hadhramut, na wakaenda sehemu za Mogadishu na Banadir nchini Somalia. Na huko kukapatikana wanazuoni wengi sana, hasa Mogadishu. Mfano wao ni kama Al-Allama Sheikh Abdul Samad Al-Jahawi katika karne ya 8 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Huyu ndiye aliyekusudiwa na Asayid Ahmad bin Alwi bin Muhammad Faqih al-Muqaddam sahib al-Amaim kutoka Hadhramut kuja kusoma kwake. Hawa wajumbe wa kutoka Hadhramut walikuja kwa ajili ya dini katika karne ya 9 Hijiria. Nao ni kama kina Jamalul Lail Baharun, kisha familia ya Sheikh Abubakar bin Salim, kisha Jamalul Lail Ba Hasan, hawa wa huku kwetu, kisha kina Sagaf katika kisiwa cha Siu mwaka wa 1000 Hijiria, kisha Mogadishu wakaja Alu Nadhiri mwaka wa 1001 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, pamoja na Alu Basakuta na Bafaraj. Hawa ni katika kizazi cha Baalawi na ni makabila karibu 100 na kitu, na yote yametajwa katika kitabu kiitwacho Shamsu Dhawahira cha aliyekuwa mufti wa Hadhramut Al-Habib Abdurrahman Al-Mashhur. Kisha yakaanza kumiminika makabila tofauti tofauti kutoka Hadhramut, na katika mashekhe wa mwanzo kuja kutoka Hadhramut ni Alul Amudi ambao walikuja zamani sana na wakaenda Amu na kwingineko, na wakashirikiana sana katika kazi ya da'wa. Kisha wakaja mashekhe wengine kutoka Waajemi kama kina Alu Shirazi na wengineo. Kuna na wengine waliokuja wakifanya biashara kwa kuamiliana na watu kwa uzuri na atakaye dini wakimpa, lakini wengi ama wengine walikuja rasmi kwa ajili ya kutangaza dini, na haya yote ni katika karne hizo za nyuma. Katika karne hizo kulitungwa vitabu vingi sana, lakini vilikuwa ni kwa utenzi, kama vile tafsiri ya Hamzia iliyotungwa na Asayid Aidarus bin Uthman bin Sheikh Abubakar bin Salim kwa Kiswahili cha Kingozi pamoja na lahaja za Lamu, Pate, Barawa na nyinginezo. Vile vile Tanganyika, yani Tanzania, ilipata bahati kubwa sana na kukapatikana mashekhe wengi sana kulingana na upelelezi uliofanywa na baadhi ya wanahistoria kama vile Said Muhammad Albidh, yasemekana kwamba Uislamu ulifika sehemu za Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yani Zaire na Rwanda kutokana na juhudi za mashekhe wa Tanganyika kama vile mashekhe wa Bagamoyo, Unguja yani Zanzibar na Kilwa Kisiwani. Mashekhe wa zamani walikuwa wakifanya da'wa ya kibinafsi, yani kila mtu na juhudi zake ndogo, lakini walikuwa na ukweli, uvumilivu, ikhlas na kupenda kuishi na watu pamoja na kutangamana nao kwa uzuri. Na kwa tabia zao hizi njema ndio watu wakapenda dini ya Uislamu na wakasilimu kwa makundi. Kisha kila mji ukawa na utawala kama vile Siu, Pate, Kilwa na kwingineko. Mombasa pia kulikuwa na utawala wa watu wa Kimombasa, kisha ukaja utawala wa kina Mazrui na baadaye utawala wa Albusaidi. Nako Unguja Zanzibar kulikuwa na utawala wa mji mkuu, na Amu kulikuwa na ujumbe kila mwaka ukibadilika. Mashekhe wengi wa pwani hapo zamani walikuwa wakienda Hijaz, yani Makka na Madina kusoma au kuongeza maarifa yao ya elimu, na wengine wao walikuwa wakipata watoto ilhali wako huko Makka, na ndio walikuwa wakiwaita Bwana Makka. Na utaona zama hizo watoto wengi walikuwa na majina kama hayo. Baadhi ya mashekhe wetu waliokwenda kusoma Hijaz zama hizo ni kama vile Sheikh Muhammad bin Fadli al-Bakri wa kwanza, kuna Said Abu Bakar bin Abdurrahman al-Husaini mwenye mansabu, kuna Sheikh Faisal bin Ali Allami, kuna Asayid Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait, kuna Sheikh Abdullah Bakasir na wengineo. Kisha ukafunguka mlango wa kwenda Hadhramut kusoma, na wa kwanza waliokwenda huko ni Sheikh Nur Chande kutoka Barawa. Huyu alienda kusoma kwa Al-Imam Haddad. Kisha wengine wengi wakaenda, baadhi yao walikuwa Asayid Abu Bakar bin Abdurrahman al-Husaini mwenye mansabu, Asayid Abdullah bin Said al-Bid, Asayid Ahmad bin Sumait na mwanawe Said Umar bin Sumait na wengineo. Waliokwenda Iraq zama hizo sio wengi sana, japokuwa wao walikuwepo huku. Na katika sababu zilizowafanya watu wetu kutoenda Iraq kwa wingi ni kutokana na utawala wao ulikuwa na siasa kali sana. Na kwa kufupisha, tutataja karne hii ya mwisho ambayo ndani yake kulipatikana harakati nyingi sana za elimu, na miongoni mwa wanazuoni waliokuwa na harakati nyingi ni wale waliokuja kutoka Hadhramut, kama vile babu yake Al-Habibu Umar, yani Al-Habibu Abu Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Sumait, ambaye aligura kutoka Shibam Hadhramut na akashukia sehemu iitwayo Itsandra mjini Ngazija Comoros Island, na yeye ni babake Said Ahmad bin Sumait, naye Said Ahmad bin Sumait ni babake Al-Habib Umar bin Sumait, na wote hawa ni wanazuoni kuanzia babu, mtoto mpaka kwa mjukuu, na walifanya kazi kubwa sana zama zao. Katika mashekhi wengine waliokwenda Ngazija na wakafanya kazi kubwa ni jamaa za Jamalil Layl, kuanzia mtoto wa Said Abdullah, yani sahibu Tuyur, ambaye kwamba ni Said Abul Hasan, mpaka kwa Fundi Alawi babake Al-Habib Saleh na kuendelea. Mwanzo mwanzo wa miaka 100 ilikuwa Unguja ndiyo inaongoza kwa elimu. Masala yalikuwa yakiwa magumu, Amu ama Lamu hupelekwa Unguja, wakishindwa ndipo masala hayo hupelekwa Maka na Hadhramut. Na katika wanazuoni waliokuja Unguja zama hizo ni Al-Habib Zain bin Ahmad bin Sumait, japokuwa huyu historia yake haijulikani kwa uzuri. Na katika wanazuoni waliofanya kazi kubwa Amu ni kutokana na ukoo ama kizazi cha Sheikh Abubakar bin Salim, na vile vile ukoo wa Al-Maawi na ukoo wa Jamalil Layl wakiongozwa na Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalil Layl, ambaye alifungua milango ya elimu kwa kila mtu kupitia ribati yake ya msikiti wake wa Riadha uliofunguliwa mwaka wa 1311, 1311 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na akatoa wanazuoni wengi sana na pia akapingwa sana. Miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa Afrika ya Mashariki waliopitia mikononi mwa Al-Habib Saleh ni Sheikh Abdullah Bakathir, ambaye na yeye alifungua ribati yake Unguja, mtaa wa Ukutani, akipewa usaidizi na Said Ahmad bin Sumait ambaye alikuwa ni zaidi ya ndugu yake, na walishirikiana na yeye kufanya mengi mema, na kupitia ushirikiano wao walitoa wanazuoni wakubwa sana. Walitoa wanazuoni wakubwa sana kupitia ushirikiano wao, walitoa wanazuoni wakubwa sana na walioandika vitabu vingi vya ajabu mpaka Unguja, yani Zanzibar, ikatambulika ulimwengu mzima wa Kiislamu. Na katika wanazuoni wasiu waliofanya kazi kubwa ni masharifu wa ukoo wa Alu Saad kama vile Sayyid Bamsa, ambaye cha ajabu ni kuwa kaburi lake liko Siu na pia Unguja na Tanganyika pia, lakini kaburi lake hasa liko Siu, huko kwingine ni Mashhad tu. Mombasa nako kulikuweko Sheikhul Islam Asayid Abdurrahman As-Saggaf mwenye abudi, ambaye asili yake ni kutoka Siu, na alifanya kazi kubwa sana ya kufungua milango ya elimu kwa kila mtu, kwani zama hizo elimu ilikuwa ikifundishwa baadhi ya watu tu, na ndipo Sheikhul Islam mwenye abudi alipofungua milango ya elimu kwa kila mtu na akasomesha watu wengi, haswa kutoka makabila ya watu weusi kama vile kabila la Digo. Ikawa ndio sababu ya mahasidi zake kumtilia sumu, kosa lake kubwa likiwa ni kwa nini kuwasomesha watu weusi. Ukoo ama kizazi cha Al-Ahdal nao pia ulifanya kazi kubwa sana sehemu za Amu, Pangani na pia sehemu za Pangani iliyoko mkoa wa Tanga, Tanzania na kwingineko. Mfano wao ni kama Asayid Umar Al-Ahdal wa Mumias. Huyu alikwenda Mumias wakati watu wote huko walikuwa sio Waislamu, na akafanya urafiki na Chief Mumia ambaye mwishowe alisilimu, lakini alikuwa haachi kulewa. Kisha likasilimu kabila la Luya, kisha likasilimu kabila lote la Luya. Chief Mumia alikuwa ni kiongozi wa utawala wa Wanga, utawala ambao umekusanya jumuiya ya jamii ya kabila la Luya. Chief Mumia anahesabika kama mtawala mkuu, great ruler, kwa kiasi kikubwa kutokana na uongozi wake ulioimarika sana. Jina lake la asili kabla ya kusilimu lilikuwa Nabongo Mumia, na baada ya kusilimu aliitwa Muhammad Nabongo, na alifishwa katika mwaka wa 1949, 1949 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Labda kurekebisha hapo nyuma tuliposema kwamba kisha likasilimu kabila lote la Luya, la kisha likasilimu kabila la Luya. Sio wote waliosilimu, lakini kukapatikana idadi kubwa ambayo kwamba waliweza kusilimu kupitia mikono ya Asayid Umar Al-Ahdal. Naam, vile vile kazi za ukoo wa Al-Ahdal zilifika mpaka Kilwa Kisiwani na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na hizi ni kazi za kabla ya miaka 100. Ukoo wa Albidh nao pia ulifanya kazi nyingi sana, kuanzia babu yao Sharif Abdullah Albidh ambaye mimba yake iliingilia Malindi Unguja na akazaliwa Malindi Kenya, na aliwahi kwenda kusoma Siun kwa Al-Imam Ali Al-Habashi miaka 3 na akapewa ijaza, na aliporudi huku alifanya kazi kubwa sana haswa pande za Amu, Malindi na Mambrui. Naye mwanawe Sheikh Said bin Abdullah Albidh pia alifanya kazi kubwa sana magharibi ya Uganda na akasilimisha watu wengi sana kutoka makabila ambayo yalikuwa hayana Muislamu hata mmoja, lakini kwa sasa wako maelfu na maelfu ya Waislamu. Naye mjukuu wake Said Muhammad Albidh pia akashikana na mwendo wa wazee wake na akafanya mengi ambayo yanashuhudiwa mpaka hii leo.
Kisha wakaja mashekhe wa tabligh da'wa, na miongoni mwa mashekhe waliotoka kwa ajili ya da'wa ni Sheikh Abdullah Al-Husni wa Mombasa ambaye amezikwa nje ya msikiti wa Anisa mjini Mombasa, na Sheikh Ali bin Khalid kutoka Amu ambaye ndiye wa kwanza kuishi mtaa wa Pumwani Nairobi, na amezikwa katika maziara ya Kikowani mjini Mombasa. Na wa kwanza kuishi Dar es Salaam ni Sheikh Majid, na alienda kujificha huko kutokana na maradhi yaliyokuwa yamempata. Huu ni uchache tu wa historia ya Afrika ya Mashariki unaohusiana na lugha yetu ya Kiswahili pamoja na dini yetu ya Uislamu, kama ilivyoelezwa na Al-Imam Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh alipokuwa akihojiwa katika idhaa moja ya redio nchini Zanzibar. Lakini kuna baadhi ya nukta ama ufafanuzi muhimu ambazo nimeongezea mwenyewe kutokana na utafiti wangu mwenyewe nilioufanya pamoja na kutambua uchache wa elimu yangu na upungufu wa maarifa yangu. Nikimaliza, nataka kuwatanabahisha watazamaji wa makala haya kuwa historia ya Uislamu na lugha ya Kiswahili ndani ya Afrika ya Mashariki ni pana mno, na tulivyoeleza ni kulingana na ufahamu pamoja na maono ya Said Muhammad Al-Bidh. Huenda ikawa kuna wengine wengi wenye mtazamo tofauti na wake, wala hatupingi maono ya yeyote yaliyotofautiana na haya, na wala hatusemi kuwa haya tuliyoyazungumza ndiyo haya haya na hakuna lingine, la hasha. Huu ni mlango wa ijtihadi, na kama tunavyojua kuwa mlango wa ijtihadi upo wazi na ni mkubwa sana. Inshallah, apendapo Muumba, katika kipindi kijacho tutafululiza moja kwa moja katika kumweleza mwanachuoni wetu wa kwanza tuliokusudia kumweleza katika silsila yetu hii ya kuwaeleza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki, naye atakuwa sio mwingine ila ni Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui. Na hiyo ndiyo itakuwa halaka yetu ya kwanza, kwani huu ulikuwa ni utangulizi tu wa kipindi chetu cha kumbukumbu za wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki. Usikose kuandamana nami hadi tamati. Na mpaka hapa tulipofika, inshallah kwa leo tutakoma. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.